Mheshimiwa Joseph Kasheku Msukuma atafuatiwa na Mheshimiwa Godfrey Ildephonse Mwambe.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia. Kwanza niwapongeze sana wenye viti wa kamati, wajumbe kwa taarifa nzuri. Lakini pia nipongeze ofisi ya CAG kwa taarifa na ripoti ambayo ametupa sisi wabunge kuweza kuiona mapungufu. Mheshimiwa Spika, ningependa tu nianze kwenye upande wa halmashauri. Jana nilimsikia rafiki yangu Boniface Getere amechangia kwa uchungu sana kuhusiana na madudu yaliyofanyika kwenye halmashauri yake. Na hii ni somo zuri sana la kujifunza. Sisi wabunge wote humu ndani tunamheshimu sana Boniface kwa sababu ya information. Ni mtu ambaye anajua vitu kabla ya wengine hamjajua. Sasa hebu fikiria mtu ambaye tunamheshimu kama hivi, halmashauri yake kuongoza kuwa na hali chafu, hati chafu. Hili ni swala ambalo kwa kweli Mheshimiwa Spika tunahitaji pia serikali itusikilize. Sio kwamba Boniface Getere Mheshimiwa mbunge hajawahi kuona haya matatizo kabla. Ameyaona hata kabla ya mkaguzi. Lakini sasa nani anachukua hatua ambapo Boni atapoona yale matatizo Mheshimiwa Boniface akiyapeleka kwa wahusika yanachukuliwa kama majungu Mheshimiwa Spika. Sasa najiuliza mara mbili mbili kwamba hivi ni kweli sisi wabunge kwenye halmashauri zetu tunasubiri mpaka mkaguzi wa hesabu za serikali atutangaze kwenye vitabu kwamba halmashauri yako ina hati chafu? Hapana Mheshimiwa Spika, hii ni aibu na ni lazima tuone namna kabisa. Mheshimiwa Spika, nilikuwa najaribu kujiuliza kaguzi kama tatu nikiwa bungeni hapa, sisi halmashauri madudu mengi sana yanaonekana yako halmashauri, na kweli tunajadili humu tunasema. Sasa najiuliza, tulitengeneza sheria kwamba Mheshimiwa Rais anakabidhiwa ile ripoti ya CAG, halafu inasemwa ipelekwe bungeni sasa kujadiliwa kwenye bunge la wananchi, na sisi tunakuja tunaongea na mwakani yale yale yamezaa na kuzaa na kuzaa. Hii sio sawa Mheshimiwa Spika. Nilikuwa nafikiria tubadilike. Lazima na sisi tuone namna kama tutaishauri serikali au tuone namna kama ni sheria tulizitunga mbaya basi tubadilishe. Hakuna namna ya kuwa tunakuja kila mwaka kujadili wizi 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 huo huo, halafu hakuna hatua inayochukuliwa. Ninajaribu kuchukua mfano mmoja Mheshimiwa Spika, utanisamehe wewe ni mwalimu wa chuo kikuu cha Law School. Ni kama pale Law School watoto wanavyolalamika kila mwaka. Wanalalamika wanafunzi 600 wanafaulu 26 na sisi hatuchukui hatua. Sasa najiuliza wakalie wapi? Kwa sababu tatizo ni walimu au tatizo ni wanafunzi? Kila mwaka Law School ikimaliza 600 wanafaulu 20 30 na hakuna hatua tunachukua kama bunge. Sasa ndo kama huku huku tatizo, kama chuo hakifaulishi, tatizo ni walimu wa chuo au tatizo ni wanafunzi? Sasa tunaambiwa kila siku na CAG matatizo yako halmashauri, na sisi tunawalalamikia viongozi wetu, huku kuna wezi, huku kuna nini, lakini matatizo yanajirudia yale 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 na hatuchukui hatua. Mheshimiwa Spika, hili swala ningeomba sana sisi kama wabunge tuone aibu, na ingependeza zaidi Mheshimiwa Spika, wananchi wetu wanajua, sio kwamba hawaelewi. Unapotokea halmashauri yako imepata hati chafu, wa kwanza kuwa mchafu ni wewe mbunge, kwa sababu wewe ndo wamekuchagua uwe mle, uwasaidie kuwasemea, uwasaidie kusema huyu ni mbovu. Sasa unanionyeshaje mimi kama Msukuma ni mchafu? Yani sina uwezo wa kukagua hesabu, sina uwezo wa kusimamia miradi, mpaka inakuja kusema na CAG. Nilikuwa nashauri sana Mheshimiwa Spika, kama wenzetu huko nyuma walikosea kutunga sheria, hili bunge ni la kisasa Mheshimiwa Spika, tubadilishe sheria, tutengeneze adhabu humu ndani. Na mimi naunga mkono maneno ya ndugu yangu Kunambi, kuna mengine hatuungani ili na kuunga mkono kwamba labda tufike mahala hasa wakurugenzi hawa hizi nafasi zitangazwe. Yani huku ukiuliza wabunge humu kila mtu ana pressure na mkurugenzi. Na wewe mbunge pale upo upo tu kama mpita njia, maana yale mambo mabovu anajua sasa hivi mko kwenye bunge, anapitisha faster faster na anakualika leo, kesho ngome inatembea. Sasa niombe sana Mheshimiwa Spika, kama tulifanya makosa huko nyuma ni vizuri tukarekebisha. Sisi wote ni wabunge, tunatoka kwenye majimbo, si vizuri na si sahihi kusema humu ndani. Lakini lingine Mheshimiwa Spika, nadhani hata huko kwenye ofisi ya CAG na kwenyewe kunatakiwa tukuseme vizuri. Kuna vitu mimi najaribu kuona hapa, sijui kama nitatumia lugha ya kuuzi kwamba saa nyingine hizi hati safi na hati chafu hazipatikani hivi hivi.
Kuna sehemu ambapo ni pachafu pamepewa hati safi. Sitaki kutaja ni wapi, Mheshimiwa Spika. Sasa unajiuliza wenzetu hao wanapokuja kukagua, pengine huwa kuna mazungumzo ili itengenezwe safi na chafu au ni vitu gani? Kwa hiyo nilikuwa na shauri na wenyewe watu wa CAG wanyoke kama wanavyotaka sisi tunyoke, na wao wanyoke kwenye ripoti ili ripoti zao ziwe na msimamo mzuri. Lakini Mheshimiwa Spika, nataka kusema kwa mfano Mheshimiwa Spika, sisi kwenye halmashauri tunaona tunapata wageni, kwa mfano mawaziri mnakuja, na ili mawaziri mtusikilize, mtuelewe. Mawaziri mnapokuja kwenye halmashauri zetu, punguzeni mwendo kasi, kwa sababu haya mambo tunayajadili humu, mnayasikia na kila siku tunawauliza maswali. Lakini waziri unakuja dakika 10 unapelekwa kwenye majengo, huna muda wa kusikiliza. Sasa unajiuliza, yani waziri wewe unaenda kupima performance ya halmashauri, kukagua tu jengo, kukagua darasa moja lililopakwa rangi vizuri? Hapana, kaeni ndani mtusikilize tunazungumza nini, sikilizeni madiwani. Kuna sehemu madiwani hawana nafasi hata ya kuwashauri wakurugenzi. Na mimi najiuliza muundo wetu sijui ulikuwaje Mheshimiwa Spika, kwa sababu hebu jiulize, huwa namuona Mheshimiwa Waziri Mkuu akienda mahara anakaa anaanza kutaja tarehe fulani, wiki fulani, document fulani, anatutoa wapi tu document? Kwa sababu na nyinyi ni mawaziri, mbona nyinyi hampati huo muda wa kuambia hivyo wale mlio na saizi nao hata ya kuwawajibisha? Lakini tunaona Mheshimiwa Waziri Mkuu unapoenda, akifika pale anaeleza yale, amesindikizwa na kamati ya ulinzi na usalama. Hili nalo ni tatizo lingine Mheshimiwa Spika, tukitaka kukomesha haya mambo, kwa sababu kamati zetu za ulinzi na usalama, mkuu wa wilaya uwezo ni mdogo wa kwenda kukagua, ili akakague anahitaji mafuta ya mkurugenzi. Hivi vitu hawezi kumkemea hata kidogo, kwa sababu mtu amekuwekea mafuta, amekuandalia na lunch. Haya mambo utafanya kwa design gani? Unakuwa kama mtumwa. Unajisikiaje waziri mkuu ukifika pale unakosoa, niliona kajengo ka milioni 20, mimi naweza ukajenga kwa milioni 1,500,000, na kamati ya ulinzi ipo, unaambia hii na jana walienda kureki njia, waziri mkuu anaenda pale. Sasa unajiuliza kwa nini tusifukuze wote wale? Kwa sababu kuna vitu vingine kwenye muundo wa serikali vilitengenezewa kwamba hili litafuatiliwa na mtu fulani na mtu fulani, lakini wenzetu hawatimizi majukumu yao. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Spika, kwa hiyo ningeomba sana Mheshimiwa Spika, swala la halmashauri linahitaji muda, na sisi wabunge tupewe heshima tunapoleta matatizo yetu kwa mawaziri. Chukueni serious, sisi sio wapiga majungu. Mnachukua maneno yetu mnayapeleka kule ndani, yanageuka kwamba huyu ni mwongeaji. Hapana, mwisho wake mtatukatisha tamaa na sisi tuwe watazamaji, ili mkija na mimi nakaa nyuma, ukiuliza maswali na mimi nashangaa. Sasa ni vizuri zaidi Mheshimiwa Spika, sisi ni wabunge, tuone wivu na ubunge wetu, si vizuri kuanza kukosoana humu ndani. Lakini lingine Mheshimiwa Spika, swala la 10%. Mheshimiwa Spika, yani swala la 10% kama kuna mahala tulikosea, muundo wake ni hapo. Hizi ni hela Mheshimiwa Spika. Unamchukua mtu wa maendeleo ya jamii, unamkabidhi halmashauri kama ya Geita ambayo kwa mwaka inatoa 10% bilioni 1. Halafu anakuambia miaka 3 sijakusanya. Hivi tuna watu wangapi wamesoma kwenye vyuo vya waliosoma mambo ya uhasibu, wamesoma mambo ya fedha? Kila siku benki zikitangaza watoto wanaomba mpaka 500, mpaka 5,000, 10,000. Kwa nini tusiwe na kitengo cha benki kwenye halmashauri ambazo kwa mfano zina uwezo? Kama hatuwezi, kuna mbunge mmoja jana amesema tukubaliane na mabenki tupunguze tu masharti kwenye kitengo cha vijana na walemavu na kina mama, lakini pesa ziwe benki. Watu ambao wana uwezo wa kuzikusanya hizo hela. Unakuta halmashauri inadai karibia bilioni 10 na sheria inakutaka utoe. Sasa tunachukua hela tunaenda kuzigawa ambazo hazina return, si vizuri Mheshimiwa Spika. Lakini Mheshimiwa Spika, nitaka nizungumze kuhusiana na, nimesoma kwenye dati yale mambo ya mwendokasi. Mheshimiwa Spika, huwa najiuliza mara mbili mbili. Sisi dati tunamiliki miundombinu. Kuna mwingine anaendesha magari hata mwaka mmoja, kila siku anadeclare matatizo, lakini serikali inachukua hela inarundika kutengeneza mabarabara. Ni mfumo mzuri kweli tuliutumia kwamba serikali inatumia mabilioni ya pesa kutengeneza barabara kwa ajili ya kumtengenezea mtu mmoja apitishe magari ambayo tena na yenyewe hayafanyi vizuri. Sasa najiuliza mara mbili mbili, tuna mkurugenzi, tuna nani, tuna nani, makorokoro kwenye idara ambalo halizalishi. Mheshimiwa Spika, ni vizuri tukawa tunatengeneza miradi ambayo inazalisha. Nilikuwa namsikiliza ndugu yangu Kunambi hapa anasema hoteli nyota 5 sijui nini. Yaani kama kuna vitu wasomi mnatuangusha, mimi ni daktari wa heshima, ni hapo kutengeneza vitu ambavyo havina return.
Mimi ninakaa Dodoma hapa, naumia sana nikipita pale nikiona ile hoteli pale, najiuliza wasomi walikaa na kudiscuss kutengeneza ile hoteli unaita. Mheshimiwa Spika, wakati Dodoma hapa tuna maeneo ya heka 10 na yeye ndo alikuwa anauza viwanja. Mheshimiwa Spika, hii hoteli ilikuwa nzuri na ya mfano ya kutengeneza jiji, ingekuwa sehemu yenye heka 5 kiwanja.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Spika, hivi vitu ni vitu ambavyo unatengeneza soko, tunajisifu,
Taarifa. Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Msukuma, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Kunambi.
tuambiwe ritani. Hizi ni hela za wananchi.
Mheshimiwa Spika, naomba nimpe taarifa ndugu yangu Msukuma. Tulikuwa tumeangalia kwenye hoteli anazosema kuna ile ya mjini, ile inaitwa drop off hotel. Na lengo tuliangalia viability of the project, returns on investment, tuliangalia pia muda gani utatumika. Kwa ile kulingana na andiko letu ilikuwa ni miaka 6. Sasa hoja tulisema wa engage operator ili operate, lakini kwa ndani ya miaka 6 ile fedha ilikuwa inarudi bilioni 9. Na kwa maana ya maeneo yanayosema mji wa serikali, tukaona lile eneo ni kubwa, tukatengeneza hoteli nyingine ambayo ni ya nyota 4, yenye parking kubwa sana. Kwa hiyo msingi wa hoteli ya mjini ni drop off hotel, hata Dubai zipo. Asante.
Mheshimiwa Msukuma, napokea taarifa hiyo.
Mheshimiwa Spika, sipokei, mwenye macho ameona na amesikia mwenye masikio, kwa sababu tutajibishana na mheshimu, ni mdogo wangu na ni mheshimiwa mbunge, lakini ni lazima tushauri vitu vyenye maendeleo. Mheshimiwa Spika, ukichukua hiyo hoteli unayoisema na hiyo na vitu viwili vitatu umevisema, ukiwekama na soko la Ndugai, nikikuuliza ritani yake hata na mimi nitakuwa nimeshakufa bado, hata serusi moja hujawahi kuwa na ritani. Hapo nasema hiki tunatengeneza chanzo baada ya kumaliza ardhi. Hapana, tutengeneze vyanzo vyenye maslahi, tushauri watu wetu wenye maslahi. Na kuna mjumbe jana amesema humu ndani, sasa hivi ukienda kwenye kila halmashauri wote tunaandika maandiko kwa sababu hela zimo, tunataka stendi, lakini stendi sio mradi endelevu. Kuna watu wengine wameweka mastendi baada ya miaka 5 10 halina ritani yoyote. Na ni lazima tuone sehemu kama Dodoma, Dar es Salaam, Mwanza, kwenye majiji sawa, unachukua stendi ya bilioni 29 unaenda kuweka kwenye halmashauri inayokusanya kwenye stendi 350,000 kwa siku, halafu naita mimi nimesoma, tumefanya upembuzi yakinifu. Hiyo haiwezekani. Tunawaingiza chocho kwa sababu wanaolipa ni wananchi. Nakubaliana na wewe, tuna vyanzo vya mapato ambavyo vitalipa yale madeni. Kwa nini tusifikirie kuisaidia serikali kama ulivyojenga kule Mlimba vituo vya afya na vitu vingine, vitu ambavyo moja kwa moja vitaenda kuwasaidia wananchi? Kwa hiyo ni vizuri Mheshimiwa Spika, ningeomba sana nishauri swala lingine moja la mwisho mwenyekiti. Mheshimiwa Spika, nimepita Dar es Salaam pale na najua tu hili litakuja kuamka. Jana humu ndani nimesikia watu wamechangia. Ukiangalia mwendo kasi leo wa kutoka Mbagala, stendi yake imeenda kuangukia pale kilipojengwa kitovu na ramani nzuri sana ya mwendo kasi mkubwa ule tunaita watoto wa mjini Tanzanite pale. Hebu jiulizeni jamani, mtu anatoka Mbagala kituo kinakuja kuangukia pale pale kwenye ramani ambayo hata kimataifa tunachukua ile ramani tunarusha kwamba mwendo kasi, tunadondoshea kituo pale cha watu wanatoka Mbagala. Kwa hiyo mwingiliano ule ni vizuri yani kwanza watu hata ramani yani najiuliza jamani, kwa nini tusingeondoa tu labda elimu za darasani tukatumia kama yangu ya heshima? Yani nafikiria unajiuliza kabisa wamekosa sehemu yoyote ya kuweka kituo. Ramani ya ile Tanzanite glass yote ile nzuri, halafu inakuja kudondoshwa pale pale. Mtu ametoka rangi tatu kule, huku inakatisha jamani. Jamani ndugu zangu, na lenyewe tunasubiri CAG mwakani atuletee taarifa. Kwa hiyo ningeomba sana Mheshimiwa Spika, ni washauri. Mheshimiwa Spika, tuna wivu na ubunge na wasomi wetu tunawapenda. Ningeomba mtumie.
Kengele ya Mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, taarifa.
Namshukuru, asante sana.